Nikupongeze, ulifanya jitihada na ulimwalika Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye naye alipokea mwaliko wako kwa moyo mkunjufu, moyo wa unyenyekevu, na alipenda sana leo awe pamoja nanyi katikati yenu. Lakini ratiba yake ni ngumu, angependa kuwa pamoja nanyi, lakini kutokana na shughuli nyingi ameshindwa na amenituma nije nimwakilishe. Prophet Suguye na waumini, ninaye Mheshimiwa Rais kwenye laini ya simu.
Makofi, simama juu. Pigie Bwana Yesu makofi kwa ajili ya Mheshimiwa Rais. Hujapiga makofi bado kwa daktari. Wow.
Niwaombe mruhusu kwa dakika moja awasalimie.
Wow. Hivyo vigelegele havitoshi wa mama.
Mheshimiwa Rais, waumini wa kanisa la World of Reconciliation Ministry wako tayari kusikiliza.
Aya, nakushukuru waziri, nakushukuru kwa kuniunganisha. Ndugu zangu waumini, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa, na nawatakia Pasaka njema. Baba Askofu alinialika niwe nanyi, lakini kwa sababu ya majukumu nimeshindwa, nikamtaka waziri aje kuniwakilisha. Lakini hata hivyo nikasema msikie maombi yangu. Kwa hiyo nimejaribu kupiga sasa hivi, bahati nzuri nimepata. Mimi nawatakia Pasaka njema, nawatakia ibada njema. Mungu akubali ibada zetu, akubali maombi yetu na atukizie haja zetu tunazozitaka.
Wow. Amen.
Ndugu zangu waumini,
Amen. Hallelujah! Mheshimiwa Rais oye!
Oye!
Dr. Samia Suluhu Hassan oye!
Oye!
nashukuru, nashukuru. Ndugu zangu waumini, Pasaka tunaposherehekea, lakini kuna mambo ya kutafakari, na la kwanza ni kukaa kwa wema, wanadamu wote tukae kwa wema. Lakini ya pili ni kukumbuka mafunzo ya dini yetu na tukafata maamrisho ya dini yetu, kuongeza umoja, kukaa kwa wema, kutunza usalama kwa kila mmoja wetu na nchi yetu kwa ujumla. Pasaka inatuleta pamoja kukumbuka matendo ya manabii wetu, yale mema waliofanya, mitihani iliyowakuta, nasi kujua njia gani tukae vyema. Kwa hiyo wakati nawapongeza kwa kusherehekea Pasaka, hapo hapo niwatake basi tutafakari vyema maana ya Pasaka, lakini pia kuleta ule udugu tunapokusanywa kwenye makanisa kwa umoja wetu kuadhimisha, basi tukumbuke ule udugu, mshikamano na umoja ambao Mungu na Bwana yetu Yesu Kristo alitaka tuwe nao. Kwa hiyo nimesema nipige niongeze sauti yangu, lakini pia niwapongeze kwa maadhimisho haya. Nawashukuru sana, nawatakia kila la heri.
Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Ikikupendeza kwa dakika chache, sekunde chache, Prophet Suguye akushukuru kwa sababu wiki iliyopita kuna jambo kubwa umemtendea.
Ndio, ndio.
Mheshimiwa Rais, shikamoo.
Marahaba Pasta, marahaba, hali yako?
Ni nzuri kabisa Mheshimiwa Rais.
Ndio,
Ninafurahi sana kwa kusikia.
ndio, ndio, ndio,
Mheshimiwa Rais, bila kupoteza muda wako,
Ndio.
nakushukuru sana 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 kwa kutupatia usajili rasmi wa kanisa letu.
Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu?
Ni wajibu wetu, ni wajibu wetu, ni wajibu wetu kusaidia.
Nashukuru sana Mheshimiwa Rais, nasi tunakuombea Mheshimiwa Rais kwamba uzidi kuwa hodari katika kuongoza taifa hili kubwa, na uzidi kuwa lulu katika ulimwengu mzima katika siasa.
Amina. Amina. Amen, amen.
Lakini sisi sote WRM tuko nyuma yako Mheshimiwa Rais.
Nashukuru, nashukuru sana. Haleluya.
Lakini kipekee Mheshimiwa Rais ni kuahidi kwamba umetupa usajili wa kanisa letu.
Ndio.
Sisi tutafanya huduma hizi kwa kufuata sheria na tutakuwa watulivu na tutakuwa kielelezo katika kazi hii ya Mungu hapa Tanzania na dunia nzima.
Ndio. Ndio. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Amina.
Ninakushukuru sana Mheshimiwa Rais.
Asante sana, nashukuru baba, nashukuru sana.
Asante mamangu.
Mheshimiwa Rais, tunakushukuru, tunakutakia kila la heri, uendelee na majukumu mengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Naam.
Jambo la pili na la mwisho, Mheshimiwa Rais alinituma nikuletee zawadi. Kwa hiyo ninayo zawadi yako.
Oh.
Haya yanaitwa mambo ya gift. Safi kabisa. Mheshimiwa Waziri anamkabidhi zawadi kutoka kwa Mheshimiwa Rais, baba yetu na Nabii Nicolaus Suguye. Kanisa la Bwana, makofi na vigelegele kwa ajili ya zawadi kubwa.
Mama Prophet Suguye, hebu njoo hapa mbele tuangalie zawadi ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa.
Afungue asifungue? Watu wa gorofani siwasikii. Afungue asifungue? Napenda
Jamani, huyu ni mke wangu. Sijawahi kuwa na wawili, ni yeye peke yake.
Safi.
I'm surprised.
Zawadi ya Ikulu.
Zawadi ya Ikulu.
Naona kama mkono unatetemeka Prophet, au ni macho yangu?
Mheshimiwa Rais, popote pale ulipo,
Wow.
nina machozi ya furaha kwenye moyo wangu kwa ajili ya zawadi hii. Mheshimiwa Waziri na mbunge wetu wa Ukonga, ukimwakilisha Rais, anatemeka kabisa. Yaani ninachokiona humu ndani sikutegemea kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Zawadi hii sio ya kwangu mimi na mke wangu, ni ya kanisa zima.
Makofi mengi na vigelegele wana WRM.
Ongeza makofi. Wow. WRM.
Wapi makofi mengi ya cash?
Ah, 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 ah.
Kama una wivu simama juu mshangilie Bwana.
We!
Kama una wivu simama juu mshangilie Rais.
Simama, simama pale ulipo. We! Wanaopiga makofi na wabarikiwe mpaka washangae.
Hey.
Wanaopiga vigelegele, fedha isikosekane kwako.
Oi.
We! Hebu piga kelele, sema kibunda.
Asante
Hicho kinaitwa kibunda.
Hatari.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa moyo wa shukurani kabisa ninakushukuru.
Wow.
Lakini kipekee namshukuru Mungu aliyekusukuma kutupa zawadi hii ya kanisa.
Wow.
Tunachukua zawadi hii kama mzigo kwetu wa kuwatumikia Watanzania kwa moyo mweupe, hasa katika huduma za kiroho na za kimwili pia.
Wow. Amen.
Tunasema asante sana. Mungu akulinde, Mungu akutunze wewe na familia yako, lakini Mungu akupe nguvu na hekima zaidi na uongoze miaka mingi zaidi, si Tanzania lakini dunia hii yote.
Piga makofi mengi na vigelegele somebody.
Ninajua dunia inatamani hekima yako, na kwa kuwa umeifungua dunia, mataifa mengi yanakuja hapa.
Yes.
Hata baada ya kustaafu kwako urais, bado ninakuombea ukatumike zaidi dunia nzima kwa jina la Yesu.
Amen.
Basi sisi tulikuwa tumeandaa pia zawadi yetu ndogo kwa Mheshimiwa Rais. Wewe kama mwakilishi wake uweze kupokea kwa niaba yake na kisha imfikie pale Ikulu.
Wow. Safi.
Kwa hiyo ninaomba tafadhali viongozi wetu wa kiroho wa WRM mtuletee hiyo zawadi tumkabidhi mheshimiwa. Huyo ni pastor wetu kutoka Bagamoyo, mwaminifu kabisa, analeta hapa.
Safi. Namna hiyo, kwa heshima kabisa, Prophet Suguye kwa niaba ya kanisa la WRM wanayo zawadi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan, na zawadi hii inapokelewa na Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa Jerry Silaa ameipokea zawadi kutoka WRM. Wana WRM, tungepiga makofi mengi na vigeregere kwa ajili ya zawadi nzuri kwenda kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano. Yale makofi na vigeregere viongeze tena.
Ongeza makofi na vigelegele kutoka WRM mpaka Ikulu.
Oh yes. Safi.
Yeah.
Safi kabisa. Namna hiyo.
Tunashusha taratibu, ina baraka, tunashusha taratibu kwa miaka 17 tukate keki wote, sema haleluya.
Haleluya. Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na waheshimiwa watumishi wa Mungu na viongozi wote wa serikali, hakuna mtu atamlisha mtu, kila mtu atajilisha. Huu ni upako mzito sana kupata nafasi ya kujilisha keki. Kama mmepata picha tunaweza tukaendelea. Wapiga picha wamesema wako vizuri. Naomba nikihesabu hadi tatu, waheshimiwa viongozi wetu, mgeni rasmi pamoja na baba yetu Nabii Nicholaus Suguye, mtakula hicho kipande cha keki. Ninahesabu kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili, ya tatu.
Kwa mara ya pili, kwa matatu wote.
Makofi mengi wakati wanashiriki zoezi hilo.
Ongeza makofi kwa pamoja.
Hongereni sana kwa kutimiza miaka 17.